Don't ever judge someone with their current situation. Time has ability to change nothing into something. A good example ni MP wa Kapsaret, Oscar Sudi. Oscar Sudi alikuwa makanga pale Eldoret kabla hajaingia kwa siasa. Alikuwa makanga, yani ndio kazi ilikuwa inamlisha, alikuwa na nini, lakini saa hizi ni MP. Hata jana nilikuwa naona news jana, alikuwa anasema rais amemkosea sana. Nikashangaa, ai, rais na Sudi si ni chanda na pete, kwani rais amekoseaje Sudi tena? Kumbe Sudi alikuwa anamaanisha wakati the CS Interior Security alikuwa appointed, yeye alikuwa ametarajia Kipchumba Sudi ndiye atakuwa appointed, but mbaya anaona ni Kipchumba Murkomen. Akasema yeye angepatiwa hiyo CS docket, CS Interior Cabinet docket, within 3 days Kenya ingerudi kwa laini. Ile upuzi iko pale social media, especially Twitter, X, inaendelea pale X, alisema angerudisha kwa laini. So mi unajua nashangaa, kwani is it upuzi ama ni we are trying to put government into accountability, yani kukuwe na transparency kwa project za serikali, then gava ikuwe accountable kwa vitu inaendelea kwa taifa. So Sudi ni kama anaona like that activism is ni kama upuzi kwake. So I'm very sorry for him. Kama nadhani Kenya inaenda ikirudi nyuma, I'm very sorry for him. Hatuwezi rudi kwa zile enzi za kikoloni, zile enzi za dictatorship, but we are living in a democratic country.